Watu wengi sana wanafikiri walivyo leo watakavyokuwa kesho ni bahati, lakini wasichojua ni kwamba inatokana sana na nini unafanya leo kinaweza ikabadili thamani yako ya kesho. Na kitu kingine cha kuelewa kabla tujaanza kuangalia namna gani unaweza kuongeza thamani ni kujua kwamba wewe unaweza pia kufanya vitu vya makusudi ambavyo vitakuongezea thamani katika kile unachofanya. Na tunapozungumza thamani, tunazungumza, unajua thamani unaipima pia kwa malipo ambayo unapewa.
Ndio.
Aidha malipo ya fursa unayopewa au hata malipo ya fedha unayopewa katika kile unachokifanya. Kwa hiyo tunasema fedha unayoingiza au fursa unazopata zinategemea zaidi thamani ulionayo. Kwa maana yake kama unataka upate fursa zaidi au upate fedha zaidi kwenye maisha, maana yake jiongezewe thamani, usitafute kwanza fedha, ongeza thamani, kwa sababu hata wewe unalipa pesa kulingana na uthamani wa kitu. Kile kitu thamani yake ndio inakufanya unalipa pesa. Na ningependa nianze kutoa mfano, kuna mchezaji mmoja nilisoma historia yake kidogo ilinifurahisha sana. Anaitwa Paul Pogba wa Manchester United, ambaye zamani alikuwa ni mchezaji wao wa zamani mpaka 2012 akiwa na miaka 19.
Ndio.
Lakini baadaye akawa anakosa namba kwenye kile kikosi na wakaona hana mchango wa mkubwa sana kwenye kikosi chao, wakaamua kumuuza kumpeleka Juventus. Na walipokuwa wanamuuza walimuuza kwa pound milioni kama 1.5 hivi, ambapo ni kama tungeweza kusema kama bilioni kama fulani kama 47 hivi za Kitanzania. Lakini baada ya miaka minne, 2016, hawa ambao walimuuza walikuwa wanamuona hana thamani sana, wakamnunua tena kumrudisha kwenye klabu yao kwa pound milioni 89, karibu bilioni 280. Kwa maana yake karibu mara sita thamani yake ya kwanza.
Ya waliouza.
Sasa kilichobadilika nini? Paul Pogba ni yule yule, jina lake ni lile lile, jinsia yake ni ile ile, nationality yake, ule utaifa wake ni ule ule. Kilichobadilika ni thamani. Kwa ndani ya miaka minne aliweza kuzidisha thamani yake mara nne zaidi ya ile ambayo ilikuwa imezoeleka. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa ambacho nataka kusema ni kwamba wewe pia binafsi unaweza ukajiongeza thamani yako kutoka pale ulipo sasa hivi, na baada ya miaka michache tukagundua thamani yako imepanda sana. Sasa leo tutakachojifunza ni vitu gani unaweza ukavifanya, unataka kuvijua ili kuongeza thamani yako. Na hii haijalishi kama umeajiriwa, kama umejiajiri, kama wewe ni mwanamichezo, kama wewe ni mwanamuziki, chochote unachokifanya, unafanya biashara, unaweza ukajiongezea thamani yako. Na ile thamani yako sasa ndio itavutia ile reward tunasema ambayo ni ya kifedha au ya kifursa katika maisha yako.
Twende baba kwenye hivyo vitu.
Kwa hiyo la kwanza kabisa ambao unatakiwa kulifanya unapotaka kuongeza thamani yako ni kujitambua kwamba wewe ni bidhaa iliyoko sokoni. Watu wengi sana hawajui kwamba wewe ni bidhaa. Unajua kwenye mchezo wa mpira ni rahisi au michezo ni rahisi kwa sababu wachezaji wanauzwa. Lakini unachotakiwa kujua hata kama mfanyakazi pale ni kwamba unajiuza pia. Kwa sababu kama mchezaji ambapo anauzwa labda pesa fulani, ananunuliwa pesa fulani, na wewe unapotoka kwenye kazi moja kwenda kazi nyingine, unapoenda kuomba kazi, tafsiri yake ni kwamba unaenda kuuza thamani yako. Ndio maana utakuuliza una experience ya muda gani, umesoma wapi, unaweza kufanya nini. Kwa hiyo unajiuza pale na watu wanakununua kulingana na thamani ambayo wanaiona. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunasema katika unachokifanya, jichukulie kama wewe ni bidhaa iliyoko sokoni. Kwamba wewe sio tu mwanadamu wa kawaida. Wewe mtu anapokuangalia anakutathmini, anaangalia thamani yako kwamba wewe ni thamani yako. Ingawa tusemi, lakini ukweli ni kwamba unapomwangalia mtu unaangalia thamani yake katika kile anachofanya. Sasa katika kuangalia thamani tunasema unapojichukua kama wewe ni bidhaa, kuna mambo matatu ya msingi ambayo unatakiwa uzingatie. Cha kwanza lazima ujiulize, hivi mimi natatua tatizo gani? Kwa sababu natatua tatizo gani?
Nini? Natatua tatizo gani?
Yeah. Kwa sababu kila bidhaa wewe unayonunua, kwa mfano leo niseme tangu umeamka asubuhi mpaka sasa hivi, kama kuna kitu chochote umekinunua, ni kwa sababu hicho kitu kinatatua tatizo kwenye maisha yako. Au kama umetumia pesa, ni kwa sababu huyo mtu ametatua kitu kwenye tatizo la maisha. Kama umepanda daladala, ni kwa sababu kuna mtu ambaye ametatua changamoto yako ya usafiri. Kama ulipa bodaboda, yeye ametatua changamoto yako ya usafiri kwa kutumia bodaboda.
Ndio. Ya usafiri.
Kwa hiyo haujalipa tu kwa sababu umempenda, kwa sababu yuko pale Mtanzania mwenzako, umempa kwa sababu ametatua changamoto yako.
Ndio baba.
Kwa hiyo wewe ni bidhaa sokoni. Swala la kujiuliza, hivi mimi natatua tatizo gani kwenye jamii? Kwa kama huna jibu hilo, maana yake utashindwa kuongeza thamani yako, kwa sababu utakuwa hujui, kwa sababu kadiri unavyotatua tatizo la watu wengi na tatizo kubwa zaidi, ndivyo thamani yako inavyoongezeka.
Inavyopanda.
Ndio maana ukiangalia matajiri wote wakubwa ni kwa sababu wanatatua matatizo makubwa zaidi. Kwa mfano ukimwangalia mtu kama Mark Zuckerberg, mmoja wa matajiri wakubwa duniani, anatatua tatizo ambalo karibu dunia nzima, kila mtu, mimi na wewe tunatumia Facebook. Ndio maana leo amepata pesa. Kwa hiyo wewe unatatua tatizo gani? Watu wengi sana wanafikiri kwamba thamani yao itaongezeka kwa kujisema, kwa kujitangaza. No, thamani inaongezeka kwa ukubwa wa tatizo na unatatua tatizo hilo kwa wingi wa watu kiasi gani.
Kwa hiyo unajiuliza mwenyewe hilo Nanauka.
Jambo la pili, lazima ujiulize hilo swali na upate jibu lake.
Okay.
Kwa hata kama uko kwenye ofisi, Na naambia tunapofundisha maofisini, naambia jiulize swali hili kwamba hivi kwa nini mimi nalipwa mshahara?
Mm.
Hilo ni swali la msingi sana. Kwa nini nalipwa mshahara? Kwa nini niko kwenye payroll ya kampuni? Kwa sababu uko pale kwa sababu kuna kitu very specific cha muhimu sana, cha maalum sana ambacho mtu mwingine hawezi kukifanya, wewe ndio unatakiwa ukifanye. Kwa lazima ujiulize.
Yeah.
Cha pili kwenye kujiweka kama bidhaa ni kwamba lazima ujiulize mimi nina upekee gani?
Upekee.
Upekee ambao tunaita ni uniqueness.
Unatatua ndio. Je, upekee wako ni?
Upekee wako uko namna gani? Kwa sababu kwenye kile unachokifanya kuna watu wengi wanaokifanya.
Ndio.
Ukitaka kuwa mwimbaji kuna watu wengi ni waimbaji.
Mm.
Ukitaka kuuza karanga kuna watu wengi wanauza karanga. Je, mimi nina upekee gani?
Ndio baba.
Ni kweli mimi ni bidhaa iliyoko sokoni, lakini hii bidhaa yangu mimi ina utofauti gani na bidhaa nyingine? Kwa hiyo lazima ujue ile uniqueness yako ambayo sasa, kwa sababu hiyo ndio nguvu yako wewe. Unajua watu wanalipa kwa utofauti. Kwa mfano ukienda dukani ukakuta kuna nguo nyingi pale zipo, alafu tuseme ukakuta kuna blouse ambazo ziko nyingi zinafanana kama 100, alafu zingine ukazikuta ziko 5. Moja kwa moja macho yako yatavutiwa kwenye 5 kwa sababu ya upekee wake.
Tano. Yeah.
Ndio maana unakuta fashion designers wanapata hela nyingi kwa sababu anakudesignia nguo ambayo mtu mwingine hawezi kuvaa, na watu wanapenda upekee. Kwa hiyo pia kama unaweza unapenda kulipa vitu vingi, pesa nyingi kwa vitu vya upekee, vivyo hivyo na watu watakuwa tayari kukuthamini wewe zaidi unapokuwa wa kipekee zaidi kuliko mtu mwingine yote. Ndio maana tunasema gundua kitu unachoweza kukifanya kwa tofauti na ustiki kwenye hicho, kwa sababu wewe unalipwa na unathaminiwa kwa upekee wako.
Hiyo ndo silaha sasa.
Ndio silaha sasa.
Okay.
Ukiona unafanya kitu afu mtu anasema asio jamaa anaimba kama fulani, usifurahie, sio kitu kizuri. Kwa sababu maana yake ni kwamba unapoanza kufanya watu wanaweka akili yako kwao yule mtu na sio wewe. Kwa maana yake bado hujaweza kupata soko
Mhm. Mm.
Na hapo ni kama bado unapandisha thamani ya yule.
ya yule mwingine. Kwa hiyo ukitangaza ukisema sio jamaa anatangaza kama Lambert, usifurahie. Sio kitu kizuri kwa sababu ni kwamba unamfanya yule tunayekufananisha naye ndio unampandishia thamani. Cha tatu na cha mwisho kwenye kuwa kama bidhaa tunasema lazima ujiulize brand yako ni nini? Au watu wana brand, naweza nikasema kile kitu watu ambacho kinakuja kwenye akili yao cha kwanza wanapokufikiria wewe. Kwenye kila bidhaa. Kwa mfano mimi nikisema kipindi cha Maisha Mseto, kuna brand ambayo iko akilini mwa watu kwamba nikisikiliza kile kipindi kuna vitu nitavipata. Kwa hiyo brand maana yake ni matarajio ambayo umeyatengeneza kwa watu bila wewe kujua. Kwa hiyo hii inakuongezea thamani sana. Kwa mfano, watu wanaposema kwamba ese ukimpa kazi mtu fulani atafanya kwa wakati, usio na wasiwasi.
Mm.
Hiyo ni brand, maana kile kitu ambacho watu wanakitarajia kutoka kwako, hata kama hujawaambia, sio lazima waambie mimi nafanya mambo kwa wakati, mimi niko nafanya mambo kwa uaminifu, lakini kile kitu ambacho watu wameshakiamini na kukitengeneza katika maisha yako. Kwa hiyo katika kujitengeneza kama bidhaa tunasema ni mambo matatu ambayo unatakiwa uyazingatie. Kwa hiyo mimi ninapokufikiria wewe, lazima nikufikirie kwenye kitu ambacho ni positive. Lakini ukiona tu watu wakianza kudiscuss, ah, unamjua mtu fulani, ah, achana nayo bana, huyo jamani sio mwaminifu bana. Ujue maana yake umeshajaribu wewe kama ni bidhaa sokoni. Kwa mantiki nyingine, bidhaa inaweza ikahitajika sana au bidhaa inaweza isihitajike kabisa sokoni.
Mm.
Bidhaa leo inaweza ikauzwa kwa bei ghali, kesho ikauzwa kwa bei nafuu sana. Vitu gani vinapandisha thamani ya bidhaa? Ndivyo hivyo vitatu ambavyo unatakiwa uzingatie.
Ambavyo umetuambia.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa, chukua kama wewe ni bidhaa. Kwa hiyo unapotoka nyumbani asubuhi, jiulize, mimi kama bidhaa, nani yuko tayari kuninunua? Nani yuko tayari kulipa pesa kama mimi niko bidhaa sokoni? Kwa hiyo angalia vitu vitatu namna gani unaweza ukaviboresha.
Okay.
Yeah. Jambo la pili, kwenye kuongeza thamani yako tunasema kila siku fanya kitu.
Kila siku fanya kitu
Kila siku fanya kitu. Kuna mtu mmoja anaitwa Jean Baptiste Lamarck ambaye tulimsoma kwenye biology miaka hiyo nakumbuka. Ni Mfaransa huyu. Aliishi kati ya mwaka 1788 na 1829. Alikuja na kanuni yake moja inaitwa Lamarckism Law, ambayo alikuwa anasema inaitwa law of use and disuse, au kanuni ya kutumia na kutokutumia.
na kutokutumia.
Akaja akasema hivi, kitu chochote kile ambacho hakitumiki kwa muendelezo, kwanza kinapoteza nguvu yake ya kufanya kazi. Alafu pili, baada ya muda kama kitaendelea kutumika zaidi, kinaweza kikadisappear, yani kikaondoka kabisa kwenye maisha ya huyo mtu.
Kapotea kabisa.
Na of course ilikuwa kwenye upande wa biolojia, lakini kwenye upande wa maisha ya kawaida pia ni jambo la kawaida sana linatokea hivi. Kuna watu wengi sana ambao wamepoteza thamani zao kwa sababu wako idle, hakuna wanachokifanya, na kisingizio ni kwamba sijapata kitu ninachotaka kukifanya. Siku zote kumbuka, hata wataalamu wa majengo wanasema jengo ambalo halikaliwi na watu linaharibika kwa urahisi kuliko jengo ambalo linakaliwa na watu. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba unapokuwa hautumiki, unapokuwa haufanyi kitu chochote kwenye maisha yako, maanake thamani yako inazidi kwenda chini zaidi. Kwa hiyo tunasema siku zote katika kile unachokifuatilia kwenye maisha yako, hakikisha kuna kitu hata kama ni kidogo unakifanya. Unajua kuna story moja nilifuatilia ya mtu mmoja anaitwa Les Brown, ni mzungumzaji mkubwa sana kule Marekani.
Yeye alikuwa anatamani kuwa mtangazaji, lakini alikuwa hajasomea utangazaji na alikuwa ana fursa kwenda kutangaza. Kwa hiyo kila siku alikuwa anafanya mazoezi. Akiamka asubuhi anajifanyia mazoezi kama vile mjini mnavyotangaza live hapa, lakini alikuwa anajifanyia mazoezi yake yeye mwenyewe ya kutangaza.
Ya kutangaza.
Siku moja ikatokea bahati, story ni ndefu kidogo, lakini ikatokea bahati akaja akapata ile fursa kwenda kutangaza. Na alivyotangaza, alivyoanza kutangaza ni kama vile watu walikuwa wanafikiri kama amekuwa mtangazaji wa siku nyingi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatumia, anafanya, kuna kitu anafanya kuhusiana na ile ndoto na yale malengo au na kile kitu ambacho anakitamani kwenye maisha yake. Kwa sababu anasema mafanikio ni pale maandalizi yanapokutana na fursa. Hayo ndio mafanikio. Kwa kama hujajiandaa, maana yake hata fursa ikija utashindwa kuitumia. Kwa hiyo tunasema
Kuna mtu mmoja anaitwa Bob Unser. Huyu ni dereva wa mbio za magari Marekani. Aliwahi kunukuliwa akisema mafanikio ni pale matayarisho na bahati vinapokutana.
Vinapokutana kabisa. Kwa hiyo hamna tu bahati, useme mimi nasubiri tu bahati. Lazima hiyo bahati ikutane, umeshajiandaa.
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 Umefanya matayarisho.
Mfano matayarisho.
Kujiandaa kwako ndo haya tunayasema.
Ndio tunasema. Sasa kwenye kufanya kitu tunasema don't be idle. Yaani kwa mfano unaweza ukakuta saizi kuna msikilizaji anatusikiliza, ana ndoto kubwa sana kwenye maisha yake. Lakini leo anasema mimi ngoja tu nilale kwanza, sina cha kufanya, sina mtaji, sina sijui, hakuna mtu anayenijua. Hiyo tunasema inaua thamani yako. Sasa kuna mambo matatu ambayo unatakiwa uzingatie kwenye kufanya vitu. Cha kwanza tunasema tumia fursa ndogo ndogo.
Ndio. Fursa ndogo ndogo.
Usisubiri fursa kubwa. Siku zote fursa kubwa ni matokeo ya matumizi ya fursa ndogo.
Mm.
Kwa hiyo leo inawezekana unafanya kazi ambayo haulipwi kama unavyotaka. Inawezekana unafanya kitu ambacho unakuona sio size yako, yani unatamani ingekuwa unafanya kitu kikubwa zaidi. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba huwezi ukapata kikubwa kama kidogo hujakitumia. Kwenye maisha tunasema hivi, haupati kwenye maisha tunasema ili upate unachokitafuta lazima ujue kutumia na kile ambacho unacho sasa hivi. Kwa watu wengi sana wamepoteza thamani yao kwa sababu ya kushindwa kutumia fursa.
Mhm.
Watu wengi ambao ukiwauliza ulifikaje hapo, watakwambia nilitumia fursa ya kufanya kitu fulani. Nilifanya kitu fulani mtu akaona, nikaamua kwenda kuchukua kitu fulani. Kwa hiyo unatakiwa kutumia fursa ndogo ndogo kwenye maisha yako. Jambo la pili tunasema tengeneza thamani zaidi ya unavyolipwa. Na hili ni gumu sana kwa watu wengi, lakini ni moja ya siri ambayo ukijua kwenye maisha yako inaweza ikakufikisha mbali sana. Labda nitolee mfano. Unapoenda kupita barabarani ukakutana na wale wa machinga wanauza vitu pale, wanaitumia sana hii technique. Wewe unapoanza kusemea bei, kwa mfano anakuambia unauza labda chaja kwa mfano, yeye anajua hii chaja mimi nahitaji shilingi 5,000 tu, lakini anaweza kukuambia 15,000.
Mm.
Akisema 15,000, wewe ukimsemeana naye hata akija kukuzia 7,000, kutoka pale unachekelea sana kwamba nimefanya nini, nimemuweza.
Nimempiga huyo.
Tafsiri yako ni kwamba nimepata kitu kwa thamani ndogo zaidi. Kwa maana yake kesho unaweza ukarudi pale dukani, kama unaweza ukamtafuta au kama ni dukani unaweza ukarudi tena kwenda kununua tena.
Mm.
Tafsiri yake ni kwamba binadamu yeyote yule huwa anatamani kupata kitu kwa thamani ndogo kuliko anavyofikiri ni thamani ya kile kitu. Sio kama hii imekaa sawa sawa.
Yeah, naeleweka.
Kwa hiyo wewe sasa, ili uwe na demand kwenye soko, lazima watu wa feel kwamba unachowapa ni cha thamani zaidi kuliko wanavyokulipa.
Mm.
Ukiweza kutengeneza hiyo, maana yake wewe utakuwa na demand kubwa sana. Utahitajika sana kwa sababu watu walikuwa na feel aisee, jamaa, yani ukimpa hii 100,000 kitu anachokufanyia, yani wewe mwenyewe utaridhika, yani atafanya, yani sasa ile ndio inafanya kesho wakuite tena, kesho kutwa wakutafute tena. Kwa nini? Kwa sababu unatengeneza thamani zaidi kuliko matarajio, kuliko pesa ambayo wewe wanakupatia.
Ndio.
Mm. Kwa hiyo na hiyo ina turudi kwenye kwa mfano maofisini labda hiyo nayo mwajiri na mwajiliwa, hebu tutafsirie pia hapo.
Yeah. Mwajiri na mwajiriwa, manake
Wanafanyaje?
Yeah.
tunasema lazima uende extra mile. Lazima ufanye kitu cha ziada. Kama watu wanatarajia wewe ufanye kwa mfano katika muda, kwa mfano kama wanatarajia ripoti yako usubmit labda wiki moja kabla, wewe unasema baada ya siku 3 umemaliza.
Mm.
Tafsiri yake ni kwamba huyu mtu anasema I say, ukitaka kitu chako kifanyike kwa haraka, nenda kwa huyu mtu. Maana yake ni kwamba thamani ya huyu mtu sasa imeongezeka. Siku ukisema nataka kuondoka, atasema njoo tuongee kwanza. Lakini kuna wengine wakisema nataka kuondoka, anasema okay, andika barua tuletee barua yako. Tunasema kama unataka kuongeza thamani ni kwamba lazima usurprise.
Ndio.
Uwa surprise wale ambao wanakutarajia. Yaani fanya zaidi ya matarajio yao. Unajua ukifanya zaidi ya matarajio kila mtu atakuongelea wewe, kila mtu atakuzungumzia wewe, umeona?
Sana.
Kwa hiyo tunasema hiko ndio kitu cha msingi ambacho tunafanya. Na cha mwisho kwenye kufanya kitu kila siku ni kwamba tafuta fursa ya kujitolea. Tafuta fursa ya kujitolea, volunteer.
Fursa ya kujitolea.
Unapojitolea kuna vitu vitatu vikubwa vinatokea.
Cha kwanza ni kwamba unakuza uwezo wako, tunasema una sharpen zile skills. Unapojitolea maanake unapata fursa ya kufanyia kazi. Unajua watu wengi sana wanasema, mimi najua kuimba, mimi najua kufanya, lakini kwa sababu hawajaanza kufanya. Najua kucheza mpira, ukianza kucheza ndio unagundua kwamba kumbe sivyo, sijui kama nilivyokuwa nafikiri. Kwa hiyo inakupa fursa wewe kuanza kusharpen zile skills, kuzifanya ziwe vile vitu unavyoweza kufanya viwe vinafanyika kwa ubora zaidi kuliko ambavyo ilikuwa. Cha pili ni kwamba unatengeneza network. Unapojitolea unajiungamanisha na network kubwa au mtandao mkubwa wa watu ambao wanaweza kuwa na msaada kwenye kukupa fursa moja au fursa nyingine. Na cha mwisho ni kwamba tunasema unaonyesha kile ulichonacho. Kwa hiyo unapojitolea pia ni fursa wewe kuonyesha. Unajua kuna watu wengi wana vipaji. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Talent is Never Enough, kwamba kipaji peke yake hakitoshi. Kuna watu wengi sana wanakufa na vipaji vikubwa sana duniani. Kuna watu wengi sana wana uwezo mkubwa sana, lakini uwezo wao hakuna mtu anaujua. Wanaujua tu wenyewe au pale mtaani kwao au pale ofisini kwao, lakini watu huku nje hawajui. Sasa kujitolea ndo kunakupa fursa wewe sasa kuweza watu kukuona, kukujua na kukuhitaji, kwa sababu watu watakuhitaji baada ya kukuona. Wakishakuona umefanya kitu unasema asewa anaweza pia alivyoratibu ile birthday ya mtoto wangu pale ilikuwa vizuri, tulimkurupusha lakini amefanya vizuri, nafikiri kesho anaweza akatusaidia kwenye kipa imara huyu. Kesho bana huyu unaweza kwenye harusi kidogo. Vingine unavifanya ni vya bure lakini vina thamani. Na kuna vitu vingine vya bure ambavyo havina thamani.
Ndio.
Sasa kitu kimoja hapo ambacho ni cha bure lakini kina thamani ni fursa wewe kuonyesha uwezo ambao unao.
Sawa.
Sasa jambo la tatu ambalo unaweza ukalitumia kwenye kujenga thamani yako kama mtu, tunasema jenga uwezo muhimu ambao unatakiwa kwenye maisha yako. Unajua kuna kitu tunaita competence skill set, kwamba kuna vitu ambavyo katika kitu unachokifanya kuna ujuzi wa aina fulani unatakiwa uwe nao. Kwenye maisha tunasema kwenye kila field au kwenye kila jambo unalofanya kuna ujuzi wa aina 5 mpaka 7 ambao unatakiwa uwe nao. Kwa mfano kama ni mtangazaji, maana yake unatakiwa ujue labda kufanya interview, unatakiwa ujue kufanya research kidogo, kutafuta taarifa. Yaani kuna vitu kama hivyo. Sasa kwenye kila field kama umeajiriwa kwenye ofisi yako, kwenye kile unachokifanya kuna hizo skills ambazo unatakiwa uwe nazo. Sasa tunasema lazima uzijenge. Na hivi vitu havijengeki siku moja, vinajengeka ndani ya muda mrefu sana. Kuna mfano mmoja nilishauonaga, walikuwa wanasema kuna gari inaitwa Rolls Royce. Walikuwa wanasema inachukua miezi 6 kuweza kuitengeneza Rolls Royce moja. Lakini Toyota ya kawaida inachukua masaa 13 kuweza kuitengeneza. Kwa hiyo inategemea wewe unajenga ujuzi wa kiwango gani. Kwa hiyo inawezekana mwenzako akaonekana yuko anapapala anaonekana, lakini wewe unawezekana unajenga Rolls Royce ambayo inahitaji muda mrefu sana. Kitu tunachosema ni kwamba lazima ujenge uwezo katika kile ambacho unakifanya. Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Usain Bolt. Usain Bolt kwa sasa hivi ndo anachukuliwa kama mwanadamu ambaye ana kasi sana zaidi duniani.
Kasi, anakimbia.
Nilikuwa naangalia historia yake, ilinishangaza sana katika kujenga uwezo. Yeye amekimbia mashindano ya Olimpiki matatu mpaka sasa hivi na ameshinda medali za dhahabu 9 katika mashindano yake. Lakini ukija kuangalia, ukijumlisha mashindano yote ya Olimpiki ambayo amecheza ni sekunde kama 114 ukijumlisha sekunde zake zote alizokimbia, kwa sababu mara nyingi unakuta anashinda kwa sekunde 9 kwa mita 100 au sekunde 19 kwa mita 200. Lakini katika hizi sekunde 119 ndani ya hii miaka mitatu amepata dola milioni 119. Kwa maana yake thamani ya sekunde yake moja ni kama dola, ni zaidi ya dola milioni 1.
Zaidi ya dola milioni 1.
Lakini sasa ili kuweza kukimbia kwa namna hiyo amefanya mazoezi kwa muda wa miaka 20.
Maandalizi.
Maandalizi. Kwa sababu akikimbia Olympic moja anajiandaa miaka 4 kwenda kukimbia sekunde 9. Kwa hiyo tunasema kile kinachoonekana kwa nje unachokifanya ni matokeo ya kile unachokifanya kwa ndani. Maanake tunasema unachokionekana kwenye public ni matokeo ya kile unachokifanya kwenye private. Mimi ni public speaker. Watu wanakualika kwamba bwana njoo ongea na sisi na nini. Unaenda pale wanakupa nusu saa. Na ukienda kuongea unafikiri ni rahisi sana. Lakini nusu saa mimi nimejiandaa masaa 3 kwenda kuzungumza nusu saa. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba thamani yako kwa nje inatokana na kitu unachokifanya kwa ndani. Ndio maana tunasema jitahidi sasa uongeze uwezo wako. Na uwezo wako unaongeza sasa kwa vitu kama kusoma vitabu, unaongeza kwa kuhudhuria semina mbalimbali, unaongeza pia kwa kufanya formal training mbalimbali, kwamba kujiongezea maarifa ya kitaaluma kwenye kile kitu ambacho unakifanya.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie. Kama bondia Mayweather, siku moja nilikuwa nasikia na mmoja kwenye TV pia, nafikiri kwa ESPN ya michezo. Wakamwambia una bahati sana, watu wako unaoshindana nao unawashindaga kirahisi. Akakasirika sana, akawa anasema mimi na bahati, mimi sina bahati. Mimi kila siku naamka saa 9 alfajiri, nakimbia maili 12 kila siku. Akaniambia nionyeshe bondia yote ambaye anafanya hivyo duniani sasa hivi.
Na akauliza hiyo ni bahati?
Umeona? Akauliza kabisa, hiyo ni bahati? Unasema hiyo ni bahati. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu anavifanya ambavyo sisi tuviona. Unajua maisha sasa hivi especially ya mitandao, watu wanaonyesha wanaonyesha matokeo lakini hawaonyeshi process. Jambo la mwisho kabisa tunasema ongeza mtandao wako wa watu. Kwamba kuna takwimu nyingi sana zimeonyesha kwamba Thamani yako inatokana na watu wanaokuzunguka. Mtu kama Jeff Olson ameandika kitabu kinaitwa The Slight Edge. Anasema wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka. Manake wastani, manake wa kitabia, wastani wa fursa, wastani wa kipato. Mimi nilifanya zoezi na nampa changamoto msikilizaji afanye zoezi. Tafuta rafiki zako watano, waulize kwa mwezi wao wanaingiza kiasi gani. Alafu jumlisha vile vipato vyao vyote wale watano. Alafu tafuta wastani. Manake chukua jumla ya kipato chao cha mwezi, gawanya kwa tano. Alafu angalia namba utakayopata, alafu angalia na kipato chako cha mwezi unachoingiza. Mimi nilipofanya nilishangaa sana kwamba kipato changu ni wastani wa wale watu. Kilikuwa kitofautiani kabisa na wale watu watano. Tafsiri yake ni kwamba hao watu wakiwa, kwa mfano wale walepi lakini wakaongeza thamani zao, ukitafuta wastani wao, wastani wao utaongezeka. Kwa hiyo na wewe automatic inatakiwa pia wastani wao pia wako mfano nini uwe umeongezeka.
Ukatumia effort.
Okay.
Yeah.
Nimekuelewa.
Umeelewa? Sasa kuna vitu vitatu kwa haraka haraka ambavyo unatakiwa uzingatie.
Sawa sawa.
Cha kwanza ni kwamba tuna kitu tunasema lazima uwe na tunaita mastermind group. Uwe na watu ambao unakutana nao, unazungumza nao, wanakuchallenge kwenye masuala ya malengo, wanakuchallenge kwenye swala la ndoto ulizonazo. Kwa mfano wewe uko tu kwenye maisha, lakini tangu Januari hakuna mtu hata ameshakuuliza, hivi Lambert, lile lengo lako ulilotuambia la kufanya kitu fulani umefanya? Hakuna mtu anayekuuliza hivyo. Ukikutana na kila mtu ni mambo ya kufurahia tu, kuzungumza habari za mpira, kuzungumza habari za muziki. Kwa hiyo tunasema ukifanya hivyo hautafika mbali sana kwenye maisha yako. Lakini cha pili tunasema unatakiwa uwe na coach au mentor.
Ndio.
Mtu ambaye anakulea, mtu ambaye anakuongoza, mtu ambaye anakutunza. Na hii ni muhimu sana kwa sababu tunasema kitu ambacho kinashangaza sana kwenye maisha. Hebu jiulize mtu kama Ronaldo alivyofanikiwa sana kimpira au Messi, lakini huwezi kushangaa mpaka leo bado ana kocha. Kwa nini asingesema tu mimi simhitaji kocha? Ni kwa sababu ukiwa na kipaji au uwezo au kutoshelezi, lazima upate mtu ambaye anaweza kukuongoza.
Ambaye
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, utengeneze mtandao wa aina tatu. Kulingana na chuo kikuu cha Harvard wanasema cha kwanza kuna tunaita operation network. Au mtandao wa watu ambao unafanya nao kazi, kama hapo ofisini unafanya nao kazi ambao unawahitaji kila siku kwenye kazi zako za kila siku. Lakini cha pili tunasema kuna tunaita development network au mtandao wa kimaendeleo. Kwa hiyo kuna watu ni marafiki zako, sio lazima wale marafiki zako ofisini, wao ndio marafiki zako wale nje ya ofisi.
Ndio.
Unatakiwa na marafiki ofisini kwa sababu ni operation network.
Ndio.
Lakini tafuta watu wa kimaendeleo pia, kama wale hawajali maendeleo. Tafuta watu wa kimaendeleo ambao ukitoka ofisini sasa utakuwa una discuss nao mambo ya maendeleo, watakuwa wanakupa changamoto, wanakupa fursa, wanakupa vitu kama hivyo. Na cha tatu tunasema kuna kitu kinaitwa strategic network au mtandao wa watu ambao utawahitaji kesho. Kuna watu ambao leo huwahitaji, lakini kesho utakuja kuwahitaji. Kwa hiyo anza kujenga nao mahusiano mapema, kwa sababu zile fursa walizonazo kesho pia na wewe utazihitaji. Haya mambo manne yatakusaidia sana kuongeza thamani yako katika kile kitu ambacho unakifanya.